Nafisu ibada zote Islamu, tupate makazi mema, tupate makazi mema. Mutanafisu ibada zote Islamu, tupate makazi mema, tupate makazi mema. Ngoja nipunguze kelele, wasije watoto wakanisikia wakahisi mzee vipi, kumbe napunguza chachu ya njaa. Maana leo siku haiendi, ndo kwanza saa 8, sijui tutatoboa kweli. Ngoja nijikaze, mimi mtu mzima bwana, nimepitia Ramadhani nyingi, nishinde hii? Sio kweli, naweza kuvumilia njaa na kaza. We multanafisu ibada. We mwanangu, mwezi mtukufu wote huu unashindwa kuvaa nguo za heshima na kumcha Mwenyezi Mungu wako. Unavaa nguo zinazokuonyesha maumbile yako, yaani mabega yapo wazi, kichwa chenyewe kipo wazi, hujavaa hata hijabu, na umeshindwa kabisa kuvaa nguo ndefu za kuficha maumbile. Umevaa kiskini kabisa kinachokuchora maumbile yako. Kama unajiona umekuwa humu ndani, unaweza ukahama. Nikutakie kabisa maisha mema, lakini sio ukanigombanisha kabisa na Mola wangu. Unavaaje nguo za hivyo eh? Pamekushinda humu ndani au?
Sio hivyo baba, hizi nguo ni ujana tu. Kama kufunga sinafunga, lakini baba, alafu isitoshe mwanao unanijua, vinguo vyangu vyote nilivyo navyo ni vifupi tu, sina nguo hata moja ya heshima. Na hata hii niliyovaa unayoiona ni ndogo, inanichora sijui maumbile, sijui inakuvunjia heshima baba. Ndio nguo nilizonazo.
Mi ndo nakwambia hivyo. Kama unajiona ushakuwa mtu mzima, unaweza ukahama hapa nyumbani kwangu, lakini sitokuruhusu ukavaa vinguo vifupi hivyo ukakaa nyumbani kwangu, utakuwa unanivunjia heshima. Wewe mtoto wa aina gani unavaa nguo fupi afu unapita mbele ya baba yako? Sikunivunjia heshima hivyo? Au unafikiri hata wakija watu wazima wenzangu wakaona mtoto mdogo kama wewe unavaa nguo fupi kama hivyo, si nitaonekana nimekulea vibaya nje ya maadili ya dini ya Kiislamu? Hemu angalia nguo nyingine ubadilishe hizo nguo, mimi sitaki nikuone kabisa hapa. Na kama nguo za maana una, kwa nini hukunifuata na kuniambia? Nikakupa pesa ukaenda kununua nguo za maana, sio ukanivalia vinguo vifupi kama hivyo. Sivitaki, nishakwambia.
Sawa baba, nimekuelewa katika hilo. Ila naomba unisamehe, sitorudia. Nimekosa hapo baba, nimeteleza. Ila baba, nilikuwa naomba unisaidie hiyo hela nikanunue walau nguo za maana nivae, kwa maana mimi nguo za maana sina kabisa, nisije nikakudhalilisha kama unavyosema. Sihitaji babangu nikuone wewe unakasirika, maana Ramadhani yenyewe naweza nikakutoa nje ya mfungo.
Sawa, utakuja kuchukua kesho hiyo pesa yenyewe ukanunue hizo nguo za stara. Halafu na yale mawigi yako unaovaaga yale ya kufunika sijui nywele unakuwa kama bomale, sitaki kabisa kuyaona ndani. Naomba uyatupe.
Ila baba, yale yananifanya nakuwa kama Sister Du, yaani nakuwa kama Zuchu au nakuwa kama Posh Queen. Asa nikiyatupa mawigi yangu nitakuwaje? Unataka univunjie tu blandi.
Kama anakulisha hapa sijui Zuchu, sijui anakulisha wewe Posh Queen, yale mawigi naomba uyaache. Lakini kama anakulisha mimi baba yako, naomba uyatoe yale mawigi, sitaki kuyaona kabisa.
Aya baba, sasa sawa, nimekuelewa.
Yaani siku za kawaida ukisema ulale saa 8 unaamka saa 12. Lakini siku ya Ramadhani ukisema ulale saa 8 unaamka saa 8 na nusu. Yaani unalala nusu saa tu. Mimi nimelala saa 8 nikajua hata nikiamka itakuwa saa 11 au hata saa 10, kumbe nimelala dakika 15 tu. Kingine nacho kinachonikera ni hili jua la hapa Dar, yaani kama limeshushwa karibu na bati. Hapa njaa pamoja na kiu vyote vinanifuata sambamba kwenye mwili wangu. Hapa tumboni nasikia njee mashikololo mageni, na ukizingatia usiku sijala daku. Yani nimetegesha alamu vizuri, lakini sasa kwenye kuamka ndio imekuwa kipengele, yani sijaisikia kabisa. Au kwa kuwa nilipika kuku ndo maana nikapitiliza. Ila ukipika ugali na kisamvu, yani daku lazima utaamka tu kulila, sijui kwa nini. Ila sio kweli, siwezi kulitupa nikamtupa kuku wangu yule. Yani leo lazima nitamfuturu muda wa kula futari. Siwezi nikatupa kuku kabisa, labda ingekuwa kisamvu. Hebu ngoja kwanza nijiegeshe egeshe, naweza nikaamka hata saa 12.
Sasa we mme wangu, ukisema ushinde umelala siku nzima, tutakula nini sasa? Maana toka asubuhi we ni wa kwenda chooni na kurudi kitandani tu. Kwa hiyo kweli tutatoboa kweli?
Wanaume wenzio wote wangekuwa wanafanya kama jinsi unavyofanya wewe, na hisi familia zao singepata mahitaji. Embu amka huko. Mme wangu, amka uende kazini. Acha kujilegeza legeza, wewe ni wa kiume ujue. Usipotimiza majukumu yako kama mwanaume, unategemea nani atakuja kutimiza majukumu yako? Yaani siku hizi ndugu imebaki ni jina tu, tofauti na zamani. Usije ukakaa hapo ukategemea upate msaada kutoka kwa ndugu yako. Embo amka hapo.
Asha, Asha mke wangu, mimi hapa nalegea. Nguvu hata za kutembea shina kabisa. Alafu isitoshe mimi nina vidonda vya tumbo. Yaani hapa tumbo langu naliishi kabisa linachokonyola. Linalila masho, mashikolola mageni kabisa. Yaani huko jomba kabisa, mbavu za kushoto zinaenda kulia, mbavu za kulia zinaenda kushoto. Yaani utumbo mpana na mtumbo mdogo havina kabisa mawasiliano. Muda wote hapa naishi kabisa, naweza kabisa kufungulia. Saumu hii ikinipanda vibaya kupitiliza, mi naweza kabisa kufungulia. Nimeshindwa kabisa kujikaza. Nimelala muda wote kabisa, nikajua nikiamka itakuwa saa 12. Ndio kwanza nimeamka saa 9. Yaani maisha kama amegandisha na malaika wa muda. Sema ngoja nijikaze, yamebaki masaa matatu tu. Ila kinizidia mke wangu, mimi nafungulia. Yaani kabisa hapa najishi kabisa mimi na vidonda vya tumbo.
We mme wangu, toka lini ukawa na vidonda vya tumbo? Embu sema astaghfirullah. Acha kujizulia magonjwa usiokuwa nayo. Maana ujue wanasema mdomo siku zote unaumba.
Astaghfirullah, sitoshema tena mke wangu. Ila saumu ya leo ni kali kinoma. Yaani usipokuwa makini unaweza ukaja mtu kajikube kwa jinsi saumu ilivyo kali. Na hii ndio kwanza cha kwanza kimekuja na moto hivi. Sijui cha pili au cha tatu itakuwaje. Na ndio utajua mcha Mungu ni nani na asiyekuwa mcha Mungu ni nani. Nitatoboa kweli? Ngoja kwanza nipime ucha Mungu wangu utafikia wapi. Shema mke wangu, nikuulize kitu.
Labaika mme wangu, bila shaka unaweza ukaniuliza.
Hivi mwanamke akiwa mjamzito shiharuhusiwi kufunga, au mwanamke akiwa kwenye siku zake wanasema period, shi pia haruhusiwi kufunga?
Ndiyo mme wangu, haruhusiwi kufunga kutokana na maumbile yake aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Yaani yeye katika mwezi lazima awe na siku zake maalumu. Kwa hiyo yeye katika mwezi aweze akafunga viungo vyote 30. Kwa hiyo ulikuwa unauliza hivyo, ulikuwa una maana gani? Au ulikuwa unataka kitu gani wewe ufahamu?
Aishe, kumbe basi mimi hapa mjamzito, nina ujauzito wako mke wangu wa miezi 3, kwani hauna habari? Na ndio maana hapa nimefunga, nimejikaza, nina hali mbaya kabisa.
We mme wangu unahisi unaenda kuchanganyikiwa. Una ujauzito wa nani? Au saumu ishakuchukua umedata? Hivi toka lini uliona mwanaume anabeba ujauzito? Wewe umechanganyikiwa nini?
Mwanaume wa kwanza kubeba ujauzito kwa mkewe toka karne ianzishwe, mimi ndo mwanaume wa kwanza kuwa na ujauzito. Kama ulikuwa hujui, basi mimi hapa mke wangu nina ujauzito tena una miezi 3. Kama ulikuwa una habari, nina ujauzito kwa hapa nimefunga nimejikaza.
Mme wangu unasema una nini?
Aishe, kwani mke wangu anashikilishia kwenye kishundo? Nimekwambia nina ujauzito.
Umu sina mume, nahisi kabisa anaenda kuchanganyikiwa. Yaani saumu ndo kwanza ya kwanza linachanganyikiwa hivi. Yaani wanaume wenzao wameenda kufanya kazi, ili linaogopa nalo lina ujauzito. Sijui lishaanza kuwa chizi. Na leo nakwambia utafuturu mawe. So umekaa hapo hauendi kutafuta chochote kitu, kutafuta riziki kama wanaume wenzio. Umekaa hapo unategemea sijui utakula nini. Kama unategemea mimi nitakulisha chochote, sina cha kupika. Tutaangaliana kama vibwengo. Muone kwanza.
God have mercy upon us.